Hello, mi naitwa Winnie. Nimeitwa hapa na my ex. Tuliachana. Ni alinipeleka Shags, nikae huko, yeye akakuja Nairobi, akanisahau. Sasa ameniita hapa, sijui ameniitia nini.
Hi guys, mi naitwa Mr. Okwash manze, na leo niko hapa na ex wangu. Tulikuwa tumeachana na nimemwita hapa nimuombe msamaha, acha tuone kama atanisikiza. Hey baby, mambo?
Poa.
Hey, by the way unakaa poa. Hey, nilikuwa nimekumisi manze we.
Umenimisiaje?
Hey, nilikuwa nimekumisi imagine we, tangu tuachane hii miezi kadhaa hizi miezi 6 hizi. Nilikuwa nimekumisi jo manze.
Sasa hiyo ndio umeniitia hapa.
Ah, nimekuita hapa kuomba msamaha by the way, tusameane, turudiane.
Ulikosa nini?
Ah, si unajua tu hiyo mambo ndogo ndogo tu yenye tulifanyana hizo juzi juzi.
Si mtu anaomba msamaha alafu anasema kosa amekosa ndiye anaomba msamaha.
Si sio naelewa tu kenye ili happen. So unataka niseme?
Sema.
Si unajua tu venye uli.
Sema kosa.
Nakumbuka ile time nilikuambiaga uende home kuangalia shamba. So hivyo mi nilikutuma hivyo kaka home, ka take time na we pia. Mi pia huku nikakaa na nikakuwa hivyo silent, kabidi nikapata kamgiku fulani hivi. Tuka push push na yeye manze saa, lakini kuna venye hakunipeleka poa, imebidi tu nikurudishe wewe juu wewe ndo wife wangu wa kwanza, unaona.
Sasa ni nini imechange hizi siku tumeachana ile imefanya umerudi?
Unajua saa ule dem mwenye ulinipata naye hakukuwa msmart venye wewe uko, unaona venye wewe uko manze, yani ai, ni mtoto mwingine umeumbika uko fine. Hadi venye tangu uende home naona bado mwili yako iko smart, haijaharibika popote, unaona. So ndo maana mi nataka tu tukue tu na wewe venye tulikuwa mwanzo.
So unanirudia sababu niko mfine.
Ai, by the way uko mcute we.
Sasa hiyo ndio inafanya unarudi.
Ah, imebidi tu ikuwe hivyo tu saa.
Ikuwe aje?
Si turudiane venye nakwambia.
Juu sikuelewi, sikupati.
Sasa we kwanza hadi nilikwambia uende home, nakumbuka ukienda home hiyo wakati oh, kakwambia angalie shamba ya miwa uko home.
Nikapararia huko.
Kuparara aje nilikuwa nakutumia do.
Ulikuwa unanitumia ama ulikuwa unatumia mamako?
Mama yangu si nikutumianga do uvae manguo eh? Kwani ulikuwa unaparara aje we?
Ulienda kunirusha ushago kama mzigo, alafu ukaniacha huko, si ndio?
Kukurusha si we unafaa ujielewe, kwani kukurusha kiaje? Si ungetumia akili hizo pesa nilikuwa natumia madhe uchukue kidogo
Unatumia mamako ama watumia mimi? Kama ni mamako mtumie pesa zake, kama ni mimi nitumie pesa zangu kivyangu.
Ai, unajua we unaelewa tu venye life ni ngumu ngumu huku nje sasa ndatuma aje pesa mara mbili.
Sasa unaona
Si nilikuwa nakutumia wewe, natumia madhe do akugawie kidogo au?
unatumia mamako anigawie. Sasa mamako ndio umeoa ama ni mimi?
Ah, si oh, we baby acha kuongea hizo. So unajua nimekuoa wewe, sijaoa madhe.
Sasa si unatumia mimi pesa zangu kivyangu, unatumia mama yako pesa zake kivyake kama mama yako.
Ah, we kumbuka nilikuwa natumia madhe do, namwambia ye gawia wife wangu kidogo, namwambia kugawia.
Anigawie aje?
Si alikuwa anakugawia hadi alikuwa ananitumia picha umepiga maluk saizi unaniambia umeparara.
Ananigawie aje?
Ulikuwa umeparara aje? Hadi nasikia kwa shamba hukukuwa unafanya job.
Sasa nakuuliza, mamako unamtumia pesa anigawie, kwani mimi sina simu ama sina akaunti?
Eh? Na si we every time nilikuwa nikikupigia uko busy, uko busy. Kwanza hiyo busy ulikuwa unafanya nini? Eh?
Oh, we ndio maana nikakuacha.
By the way babe, nakupenda. Mi nilikuwa nakupenda sana na nakupenda bado. Tukirudiana sitafanya tena ile vitu za kutamani mademu.
Unajua kwa nini nilikuacha?
Ni nini?
Juu hauna reasoning.
Ati sina reason. Mbona?
Sikia vile una sound. Umejisikiza vizuri?
Ah,
Ati unatumia mamako pesa anigawie na uko serious tena unaisema.
mi najisikiza.
Anyway, mi nilishamove on.
Ati ume move on. Ai, acha hizo. So una move on aje surely?
Hata niko na mimba sahi.
E, tuko na mimba. Uko na mimba ya nani? Na tukiachana tuliachana 1 year ago.
One year ago.
Ah, sasa umepata mimba kiaje? Sasa unaona, sasa inamaanisha wewe ndo umenicheza, si ndio?
Kwani watu wanapata aje mimba? Ama nianze kukuambia? Ah, nianze kukuambia.
Aya, niambie basi.
Watu wanapata aje mimba?
Sasa we itakuwaje ukuwe na mimba alafu tumeachana kwa ania tume mwaka moja full.
Na wewe ilikuwaje tuko na wewe na umeoa?
Ah, mi sijaoa kitambo, si nimeoa juzi jueni nilikuwa na kwa eh?
Nilikupata na mwanamke, ilikuwaje bado tuko na wewe na umeoa?
Na si alienda, si nilimwambia akaenda, eh?
Sasa mimi nilienda nikapata mwingine.
Venye nilikufukuza hivyo huyo mwanamke pia nilimfukuza, na venye nilimfukuza yeye nikaamua nikarudi kwa wewe, unaona? Ah.
Sasa nini ilifanya umerudi, umezunguka, ukaona tena unirudie? Nini imechange?
Kwani basi babe, hebu nikuulize kitu. We credit huwa unaweka mara ngapi kwenye simu yako?
Naeka vile nataka kulingana na mfuko yangu.
Ah, sasa si credit unafaa unaweka mara ya kwanza pia unaweka ya pili. Hmm? Sasa mi pia ni kwani nikikuwa na demu wawili kuna shida?
Na mimi kwani nikiolewa kwingine kuna shida?
Sasa babe, sikiza babe.
Usini baby kwanza, mi si baby wako.
Ah, acha hizo. Sasa unataka kuoleka kwingine ama kwangu?
Nimeoleka kwingine.
By the way, sahii niko na pesa, si ka kitambo.
Harusi tunayo. Ah, sitaki pesa yako.
Niko na pesa.
Ako na pesa mingi kushinda wewe.
Hata niko na gari.
Si unaona nimenawiri?
Cheki nilinunua kagari by the way.
Ni sawa, gari ni yako.
Tutakuwa tuna drive wote, si ndio? Mm. Tukirudi home madhe, by the way, watu wana vitu imechange.
Ah, stori zako ni za jaba.
Si za jaba by the way.
Sizitaki.
By the way, hiyo shamba ya home ulikuwa unailima aje? Na nilikuwa nafikiria tu uongeze ingine.
Ah, shamba ni yako na watu wa kwenu, si ya kwetu.
Mm. Sasa unitaki.
Sikutaki kabisa.
Uko sure unitaki? Guy. Sasa itakuwaje shwari?
Unaniona sasa hivi vile nakaa?
Ya, sasa ndo nilikuwa nakwambia aje. By the way, mi nakupenda tu sana.
Unanipenda aje sasa?
Mm. Saizi mi sina demu.
Ukumbuki vile ulinitoa na machungu?
Ah, machungu aje, sawa hiyo.
Eh? Nilisafiri kutoka ushago kufika Nairobi tena wanifukuza.
Ai, sasa si unajua by the way ni huyo wife ndo alifanya, huyo wife ndo alifanya, but nilimfukuza pia.
Najua nini? Basi mrudie, ni si ndiye alifanya? Aya, mrudie.
Nilimfukuza.
Ulimfukuza kwa nini? Na alikuwa mzuri.
Ai, si unajua hata nikikwambia is a long story by the way. Alinifanyia, alinitendea, alinitendea, alinitendea.
Niambie, nataka kusikia, niko na time, niambie alikutendea nini?
Alinibebea vitu zangu.
Hmm?
Alinibebea vitu zangu.
Ulikuwa na vitu gani?
Nakumbuka zile nguo zako zenye uliachanga kwa nyumba.
Nguo zangu zina nini hizo nguo zenye ulikuwa unaninunulia za 30 hizo hata si za maana.
Wife
Hizo ndio unasema vitu.
za dati na ulikuwa unang'ara.
Watu wanabebewa mamilioni na waongee, alafu wewe unabebewa nguo za 50 bob alafu unalalamika.
Sasa si nilimfukuza akaenda ama? Si nilifukuza huyo wife.
So kwa hivyo
Sasa si mi unajua kwanza hata usinikasirishe juu alibeba vitu zangu.
ati nakukasirisha?
Eh. Sasa nakwambia uelewi.
Sielewi, unanilazimisha?
Nakwambia huyu wife alibeba vitu zangu akaenda, alibeba vitu akaenda.
Wanilazimisha?
Hata saizi venye niko hivi nimeamua turudiane na wewe juu wewe ndo wife wangu wa kwanza.
Sasa turudiane ndio mi tena nianze kukutengeneza, ukishang'ara tena uende. Eh?
Sitaenda this time, sitaenda by the way.
Eh? Unaona ndio maana yani sijui kama una akili wewe. Uko na akili?
Mi niko na akili.
Una akili? Ama mamako ndiye amekubebea?
Ah, niko na mamangu hajabeba.
Mm.
Mm.
Enda utafute huyo mwenye ulikuwa na yeye arudi. Mwanze na yeye fresh. Unianzishe tena kunifanyisha kazi from zero. Ukishapata tena uende.
By this unaona nilikuwa na kumaintain, unaona nywele nilikuwa nakutengeneza vizuri, ulikuwa unaenda sana.
Ama unisukume nyumbani. Unani maintain na nini? Unajua vile nimeitengeneza?
Na umerudi by the way, hata siku hizi umeparara, hata hii nywele hautengenezi. Nilikuwa na spend pesa zangu kupeleka salon.
Ya unaudhi wewe, hata nashangaa.
Naudhi, eti naudhi nini?
Unaniudhi, yani una bore. Guy.
Sasa next time unaona venye umenirudia hivi, nitakutengeneza hii nywele vizuri.
Nani amekurudia?
Si umenirudia be?
Nani akurudie?
Kwani unitaki?
Nani niruke mkojo nikanyage mavi?
Ai. Si nimekwambia nimebuy gari by the way, tutakuwa tukidrive wote.
Eh? Gari ndio nini? Ndio nini?
Sasa si ulienda home juu ya mi kukua, si ulinikataa mwanzo?
Nakuuliza gari ndio nini? Gari ndio inanioa?
Si utakuwa ukienda shopping?
Gari ndio inanioa ama ni mtu?
Si ni mimi.
Eh.
Mm.
Sasa niolewe sababu ya gari yako?
Si utakuwa unaenda shopping Naivas.
Si ndio maana nakwambia hauna akili. Unaona vile hauna akili.
Mi niko na akili, niko na akili, wewe ndo hauna. Mm.
Mimi sina akili alafu ni wewe ndio umeniita hapa.
Ah, wewe ndo hauna, juu wewe ndo unasema mi sina akili na nakwambia niko.
Hauna akili juu make sense.
Kwani gari nilinunua na nini?
Sasa gari ndio inanioa, niolewe, aya nirudiane na wewe sababu ya gari.
Si ni mimi nakuoa? Si ni mimi nakuoa?
Wewe mwenyewe tabia zako za kuoza.
Tabia gani? Niko na tabia gani niambie?
Tabia za kuoza. Unanifukuzaje usiku na nimefika Nairobi?
Hiyo Lakini si nilikutumia fare 1500 ukuje.
1500 kutoka wapi mpaka wapi?
Si nilikutumia kutoka ushago Kitale ama? Si nilikutumia fare.
Nifike nayo Nairobi.
Si ndio?
Hiyo 1500 kutoka kwa nyumba hadi stage natumia pesa ngapi?
Si ni 50 bob.
50 bob.
Ah.
Alafu kutoka kwa stage mpaka Nairobi ni pesa ngapi? Hiyo time ulinitumia pesa fare.
We nilikutumia 1500 ukaniambia unaomba mama.
Kwa hivyo sifai hata kukunywa maji njiani.
Ukaniambia unaomba. So ulikuwa umekunywa home. Kwani maji home hakuna?
Sikia vile wewe ni ng'ombe.
Si ushago kuna maji, eh? Tena hainunuliwi.
Kwa hivyo sifai hata kukula njiani.
Si ndio? Kwani unakula nini?
Nije njaa, si ndio?
Si nyumbani kuna chakula, so ilikuwa ukule home.
Alafu nije all the way to Nairobi.
By the way, ni wewe mwenyewe ulinifanya, unaona? Wewe mwenyewe ulifanya nikuwe na hizo mahasira, kukula fare zangu, unaona?
Sasa nilikula fare yako ngapi? Unajua naweza kurudishia?
Si ndio? Mimi ukinirudishia no problem.
Sasa ndio maana alafu nataka nikurudie wewe.
Si, lakini by the way nataka tupate katoto, nataka tupate katoto, ndio maana nataka turudiane.
Eh? Hebu jiangalie. Jiangalie. Na nani? Siwezi zalia mtu kichwa kubwa kama wewe.
Ati kichwa kubwa, kwani unaniambia mimi na wewe nani ako na kichwa kubwa?
Angalia hili kichwa, angalia.
Si wewe hadi hizi nywele ndo zimeficha kichwa, eh?
Kichwa kubwa lakini hamna akili.
Ati mimi sina akili?
Hebu fanya hivi.
Siwezi fanya, siwezi.
Fanya hivi. Si ufanye?
Siwezi. Si umesema niko na kichwa kubwa.
Ndio maana juu unajua kuna maji ndani yamejaa.
Ati kuna maji. Maji imejaa kwa kichwa yangu ama ni akili?
Ni maji.
Akili ndo imejaa kwa kichwa yangu. Mi sina maji.
Juu ungekuwa na akili, huwezi sikiza mama yako.
Wewe ndo umejaza maji. Ah, mama yangu namsikiza, si ni yeye alinilea?
Utamsikiza mama yako, lakini ikifika upande wa bibi yako, utasikiza bibi yako kivyake.
Eh? Si yeye alinilea, kwani wewe ulilea mamangu?
Basi kawe mama yako, chukua mama yako mweke kwa nyumba.
Siwezi.
Oa mama yako.
By the way napenda mamangu na pia nakupenda, wewe nakupenda sana lakini.
Wewe chukua mama yako mweke kwa nyumba.
By the way tutafanya harusi, si ndio?
Na nani? Na nani?
Tutafanya next year harusi na wewe.
Hata huna haya, muangalie vile.
Ati sina haya. Kwani kukuambia nitafanya harusi ni mbaya?
So ukajifanyia huko kwenu.
Oh. Si nitafanya na wewe.
Na nani?
Oh. Si tutafanya na wewe.
Kumbe hata huna akili. Hata sijui kwa nini nime waste time yangu kuja hapa.
Ah, huja waste juu najua tunarudiana. Sasa na wewe.
Mnarudiana na nani? Eh?
Si tunarudiana na wewe.
We koma.
Kwani unataka kuenda kwa wanaume wa gani? Eh?
Nina mume, sina wanaume, nina mume.
Sasa si ni mimi ni mume ama
We ni mume wa nani?
wako?
Kwanza hata sijui ni nini niliona kwako ndio nikakuja kwenu.
Eh, si ni wewe mwenyewe, si ungekataa mwanzo.
Ndio maana nilitoka na nilitoka kabisa na sirudi na siwezi.
So unitaki tena?
Siwezi kurudiana na wewe.
Uko sure? Ndakupeleka kwa mganga basi.
Si uende ama nikupee fare.
Aenda ndakupeleka kwa mganga.
Enda, enda.
Wewe mwenyewe utajirudisha. Si kwetu by the way gukangu ni mchawi.
Si ndio hata maana nilitoka huko kabisa.
Ndaenda nikuje ya madawa nikuwekee unirudie mwenyewe.
Jaribu.
Ah, tena mtarudi wote, pia wewe wife wa pili mtarudi tukae kwa nyumba moja. Ndaenda madawa kwa gukangu.
Si ndio maana nimekuambia akili ndio ulikosa.
Sasa ndakuletea madawa. Nakwambia sure, ndakuletea madawa.
Enda ulete.
Gukangu ni mchawi.
Ndio maana unakaa kama mchawi. Hauoni wewe?
Mimi sikai mchawi.
Jiangalie vizuri unakaa mchawi.
Ni sawa, ndakuletea madawa by the way.
Enda ulete.
Gukangu.
Wewe kwanza wewe sijui nini. Wewe sijaiona mwanaume ghasia kama wewe.
Unaniita ghasia after nimekupea pesa zangu, unaniita ghasia sai.
Kabisa. Ulinipea pesa ngapi?
Eh, si ukumbuki nikikupatia pesa zangu?
Ngapi?
Hata sijui inapita 100,000.
100,000 ndio nini?
Ai, mimi nimekupea, mimi najua nimekupea, mimi nimekupa pesa zangu.
Ndio nini? Nimekuuliza ndio nini? Pesa gani?
Na ukikataa turudiane, nakuletea madawa,
Enda ulete.
ndakupeleka kwa mganga, gukangu ni mchawi.
Kwani unafikiria unanishtua mimi? Hata sikuogopi.
Uniogopi?
Hata sikuogopi.
Basi utanirudia.
Unaniona?
Ah, basi.
Unaniangalia?
Ah, nakuangalia, nakuangalia.
Sikuogopi. Sikuogopi. Unasikia?
Sawa, sawa, acha tuone.
Enda ulete waganga wote wa kwenu.
Si wote, si nimekwambia gukangu.
Enda ubebe wote. Beba wengine wote wa kijiji mzima ulete.
Si wote, ndakuwekea madawa. Usiponirudia utajua hujui.
Enda ulete.
Ulikula fare yangu bila utajua hiyo fare itarudi kwa hii mkono.
Uko na evidence nilikula fare yako?
Ulikula fare yangu 1500 itarudi kwa hii mkono.
1500 ndio nini?
Itarudi, si gukangu ni mchawi.
Wewe kwanza huna akili. Unanirusha aje kwenu unaniacha huko njaa?
Na si nilikuwa nasema mamangu alikuwa anakupea food.
Mamako ndio ananipea food ama wewe ndio inafaa unipange?
Eh?
Mamako ndio alinioa.
Sasa siende alikuwa na home.
Mama yako ndio alinioa, ajibu swali.
Ni mimi.
Alafu?
Na si ulikuwa umeenda kufanya.
Alafu
Alafu nini? Si mamangu alikuwa anakulisha.
Nimekuuliza ni mamako alinioa ama ni wewe?
Si ni mimi.
Alafu?
Si mimi nilikuwa job huku Nairobi ama? Si nilikuwa natafuta job.
Alafu? Ulikuwa unatafuta alafu unaniachia nani?
Si nilikuambia ukae na mama umsaidie job home.
Nisaidie mamako kazi. Ama nitengeneze boma yetu mimi na wewe niachane. Mamako ashatengeneza boma yake.
Ah, okay, sasa tutatengeneza by the way.
Mnatengeneza na nani?
Na wewe.
Huko nilishahama na sirudi.
Ati aurudi. Ati aurudi.
Ni Kiswahili gani uelewi?
Ukikataa mimi ndakuletea madawa, sikudanganyi.
Hiyo umesema mpaka imenibo. Hata useme nini siwezi rudi kwenu.
Utarudi.
Sawa.
Kwanza fare yangu utaleta.
Fare ya pesa ngapi?
1500.
Hauna aibu kusema 1500. Watu wanabukiwa ndege na wewe unasema hapa mambo ya fare 1500. Wewe ni mwanaume wa aina gani?
So unamaanisha aje?
Watu wanalipiwa ndege wanapaa, wewe unaongelea mambo ya 1500.
Hmm?
Hata ujioni.
Ati sijioni. Mi sijioni.
Hauna haya.
Ati sijioni. Kwani sijioni aje?
Jiangalie vizuri kutoka juu mpaka chini.
Hebu nijiangalie. Ai, by the way nakaa poa. By the way pia unakaa poa.
Na kamchawi.
Wewe unakaa mchawi. Guy, saa pesa zangu hutanipea. Fare yangu by the way. Fare yangu najua nili struggle ndo nikakutumia.
Ala.
1500 nilikutumia fare yangu.
Kwa hivyo unataka?
Ah, mi ukinipea nachukua.
Uko serious?
Si ndio, si ni yangu. Si nilikutumia.
Pesa tu. Hiyo tu.
Ah, nipe, mi ukinipea nachukua. 1500.
Unadhani sina pesa? Ama unanionaje? Ndio hiyo.
Hii guy. Kwani ni serious ulikuwa?
Chukua.
Guy. Ni serious ulikuwa unanipatia?
Nimekupa ndio hiyo.
Ai babe, usifanye hivyo, si hivyo.
Chukua. Unadhani sina pesa?
Si hivyo. Guy, shika.
Niko kazi na niko na mtu ananiweka vizuri.
Ati mtu anakuweka vizuri?
Ehe.
Guy.
Chukua.
Kwani unamaanisha?
Nimekupa.
Ai, si hivyo babe. Ilikuwa tu jokes by the way.
Staki.
Shika.
Staki.
Guy, kwani umekuwa na Ai, by the way, hauna, hauna, hauna.
Niko na deni yako ingine? Niko na gani zingine? Haya basi chukua hizo.
By the way, fanya aje?
Chukua, najua hata hauna hela, chukua.
Niko nazo, lakini fanya aje before nichukue hizi pesa.
Chukua.
Najua nimekuja hapa kukuomba msamaha by the way. Na najua kukosa si kosa, kurudia ndo makosa, si ndio? By the way, mi naomba tusameane. Hii maneno na 1500 najua si poa. Shika.
Mnasameana na nani?
Nataka unisamehe.
Chukua pesa yako kwanza ndio uache kushinda ukiniitisha 1500 yako, sawa?
Ai, si unajua ilikuwa tu jokes by the way.
Nimesema chukua, ama unataka nibadilike hapa niharibike sura?
Fanya aje by the way, si unisamehe turudiane.
Nimesema chukua hiyo pesa, sawa?
Ni sasa nimechukua pesa.
Weka.
Sasa nimeweka, nimeweka.
Weka.
Sawa.
Tumemalizana na wewe, sawa?
Sawa.
Ha? Tumemalizana na wewe.
Sasa unanisamea ama?
Usiwahi niita, usiwahi nipigia simu, sawa? Nisha move on. Hivyo ndio nimekuacha na nimeenda.
Guy.
Usiwahi nipigia simu, sawa?
Sasa namba yako na venye nimeisave vizuri hivyo niwe peke yako nimekusave babe.
Kwanza hiyo namba naenda kuiblock.
Sasa ukiniblock itakuwa umefanya wote.
Itakuwa nini?
Sasa fanya aje babe, si unisamee turudiane tu.
Na kusamea.
We ni mtu mkubwa, we ni mtu mkubwa na mimi ni mtu mkubwa. Si tusameane maneno ndogo ndogo tuache. Eh? Si nimekwambia kukosa si kosa, kurudia ndo makosa.
Nakusikiza, sema.
Si unisamee basi maneno ingine tuache. Tukienda kwa nyumba ndo tutaongelea.
Gai, hata nasikia kutapika.
Usitapike.
Nasikia kutapika.
By the
Yaani presence yako inanifanya nisikie kutapika.
way mimi nataka turudiane.
Mnarudiana na nani?
Nilikuwa nakupenda.
Alafu si pesa yako nishakupa.
Eh, umenipatia.
Umeridhika sasa?
Ah, nimeridhika lakini sijaridhika kwa nataka unisamee.
Pesa nimekupa?
Eh, umenipa.
Haya, hivyo ndio na mimi na wewe tumemalizana.
Aje?
Sawa.
Ati tumemalizana?
Hivyo ndio mimi na wewe kwisha.
Kwani kwisha aje tena shuali? Aje kwani unaenda aje bila kunisamea?
Hebu niache na usinishike. Unasikia tafadhali?
Ai, sasa unisamee babe.
Usinishike. Achana na mimi na usinishike tafadhali. Nisha meet na yeye, tumeongea. But yeye ni kama alikuwa anataka turudiane, but me nisha move on. Story zake zi.
Yo, tumemeet na yeye, ilikuwa turudiane lakini ameniambia yeye ashapata mtu wako na pesa, ame move on. But mi nilikuwa nampenda sana.
So amekataa katakata kabisa, ameniambia hawezi tena rudiana na mi. So nimeamua tu acha ikuwe hivyo venye ameamua pia.